Karibu, karibu, karibu nyumbani. Karibu, karibu, karibu nyumbani. Familia ya Lebomoja tunakutana, moyo na roho, ndoa na familia, tunazungumza ukweli. Hapa ni mahali pazuri pa kujifunza pamoja, pa kujifunza pamoja.
Ni siku nyingine tena ninayo furaha kukualika na kukukaribisha wewe ambao umekuwa ukitufuatilia katika channel yetu ya YouTube katika darasa letu zuri la wanafunzi wa ndoa. Na leo tutakuwa na mada yetu nzuri inayohusu uchumi katika ndoa, siri ya amani na ustawi. Tumekuwa na wageni wetu leo katika studio zetu, lakini tuko sambamba na mwalimu wetu wa siku zote, mchungaji wetu Pastor John Kedmond Muhembano, ambaye amekuwa mwalimu wetu akitupa miongozo na kutufundisha masuala mengi yahusuayo ndoa kulingana na msingi wa Biblia. Hivyo ameongozana lakini pia na pamoja na mke wake Nabii Monica, wapo pamoja na sisi kwa ajili ya kutujenga, kutufundisha, lakini pia kutupa miongozo kulingana na namna gani tutaweza kuzilinda, kuzitunza na kuendelea kuzijenga na kuziboresha ndoa zetu.
Lebomoja familia, tunajenga uhusiano wenye nguvu na upendo. Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati. Hapa tunashirikiana, tuko pamoja,
Lakini pia tumetembelewa na wageni wengine ambao wao pia ni wanandoa na watajitambulisha ili kila mmoja uweze kumtambua.
tuko pamoja.
Kwa majina yangu mimi naitwa Elia Nicholas Kilindi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda wote watazamaji. Kwa majina yangu naitwa Upendo Sadoki, mama mchungaji.
Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Majina naitwa Yali Manga, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Michael Diwani, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Ana Ali. Asante.
Amina. Karibu.
Tubarikiwe kwa baraka tele.
Amina.
Kwa jina naitwa Flora Dino Ngabo, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibuni kwa kutusikiliza.
Wageni wetu wote walioko studio pamoja nasi leo ni wanandoa. Kwa hivyo uwe tayari na uwe na imani kwamba utaenda kushare pamoja na sisi au utaenda kujifunza pamoja na sisi masuala mengi mazuri yahusuyo uchumi katika ndoa, ili tuweze kuzijenga ndoa zetu na kuleta amani na ustawi. Kwa kuanza kabisa, nitamkaribisha mchungaji wetu ambaye ndiye mwalimu wetu na kiongozi wetu katika mafunzo haya ya ndoa, ili aweze kutufafanulia zaidi tunatakiwa kuishi vipi au kulihendo vipi swala la uchumi katika ndoa zetu ili tuweze kuleta amani na ustawi.
Lebomoja familia, tunajenga uhusiano wenye nguvu na upendo.
Kama tunavyojua kwamba ndoa sio upendo tu, bali ni pamoja na ushirikiano katika mali na masuala yote yahusuyo fedha.
Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati.
Ni kwa nini ni muhimu?
Hapa tunashirikiana, tuko pamoja,
Ni kwa nini, ni kivipi tunaweza kushirikiana katika masuala ya kiuchumi? Lakini pia ni kwa namna gani masuala ya fedha yamekuwa yakileta migogoro na kuondoa utulivu na furaha na upendo wenyewe katika ndoa zetu.
tuko pamoja.
Karibu baba mchungaji.
Asante sana mwongozaji wetu. Kama ambavyo alinitambulisha mwongozaji wetu, mimi naitwa Mchungaji John Kedmon Mwembano, mchunga kanisa katika maeneo ya Chamazi, kanisa letu zuri la ABC Tanzania, Abundant Blessings Church. Niko pamoja na mke wangu hapa, tunafanya kazi vizuri. Kwa kwanza kabisa ni mshukuru Mungu ambaye amekuwa akitusaidia na kutupa uzima hata hivi leo na hata sasa yuko katikati yetu. Lakini cha pili ni mshukuru sana mke wangu kipenzi Nabii Monica ambaye kwa kweli ananipa ushirika mkubwa katika kuendelea na huduma hii. Ukiona mwanamume anastawi, ujue nyuma yake kuna mwanamke mwenye hekima. Vivyo hivyo ukiona mwanamke anastawi, ujue nyuma yake kuna mwanamume wa baraka sana ambaye anampa ushirika.
Lebomoja familia, tunajenga uhusiano wenye nguvu na upendo.
Basi pia niwashukuru wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kokote mliko, hapa Chamazi, Dar es Salaam,
Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati.
Tanzania, Afrika na ulimwenguni kote.
Hapa tunashirikiana, tuko pamoja,
Karibuni sana tuweze kujifunza ili eneo nyeti sana kama ambavyo amelitambulisha mwongozaji wetu wa kipindi.
tuko pamoja.
Eneo la uchumi katika ndoa ni la muhimu sana, na Biblia leo itatuonyesha jinsi ilivyo muhimu na Mungu alivyokusudia tangu zamani kwenye eneo hili la uchumi katika ndoa. Ni nini hiki ambacho Mungu alikusudia? Fuatana nami kabla hujasikia michango na maswali mbalimbali ya watu ambao tunao hapa ofisini katika kipindi chetu hiki hapa cha Karakana ya Ndoa na katika studio zetu nzuri sana za Lebomoja Family Talks. Kwa karibu sana, fuatana nasi na Mungu akubariki sana. Amen. Nianze kusema hivi, wanandoa lazima muelewe kwamba Mungu anakusudia ama alikusudia ndoa yenu iwe na uchumi imara. Mungu anataka kila ndoa iwe na pesa, iwe na uchumi imara. Nitakuletea andiko la kwanza ili kukuonyesha kitu hapo. Katika kitabu cha Mambo Nyakati wa kwanza sura ile ya 29 na mstari wa 12, Biblia inasema hivi:
Lebomoja familia, tunajenga uhusiano wenye nguvu na upendo. Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati.
utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote,
Hapa tunashirikiana, tuko pamoja,
na mkononi mwako mna uweza na nguvu.
tuko pamoja.
Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Utajiri na heshima hutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na kwenye mkono wake Mungu kuna kuwawezesha wote, pamoja na ndoa yako na wanandoa wote ambayo mnatazama na kutusikiliza. Ni kusudi la Mungu akuwezeshe wewe ili familia yenu iweze kuwa na uchumi ulio imara. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na si tu kukuwezesha, anasema alianza na kukutukuza, kuna kuwatukuza, kukuweka juu ili uweze kung'ara dunia nzima, watu wote wajue kwamba Mungu yupo katika ndoa hii. Hilo ni andiko la kwanza ambalo nalitupia hapo. Huyu alikuwa ni mfalme mwenye neema sana, Mfalme Daudi, wakati Mungu alipokuwa amembariki sana na kumstawisha sana, si tu katika ufalme lakini pia katika ndoa yake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Lakini kitu kingine nikuletea hapo kwamba ielewe fedha.
Lebomoja familia, tunajenga uhusiano wenye nguvu na upendo.
Ielewe fedha. Nataka tuielewe fedha kama vile Mungu anavyoielewa.
Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati.
Ndio Mungu anaielewa vizuri sana fedha. Na ndio maana anataka na wewe mwanandoa uielewe fedha.
Hapa tunashirikiana, tuko pamoja,
Katika maandiko onyeshe hapa
tuko pamoja.
kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7 na mstari wa 12. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12 inaonyesha pale kwamba jambo la kwanza okay. Kabla ya Mhubiri kwanza ni kuonyesha hapa kwenye kitabu cha Hagai. Kabla ya Mhubiri, Hagai. Kwa kuna mambo matatu hapo ambayo nataka kukuonyesha juu ya kuielewa fedha. Fedha ni kitu gani? Fedha ni nini? Cha kwanza lazima uelewe kwamba fedha ni mali ya Mungu.
Kitabu cha Hagai ile sura ya 2 na mstari wa 8. Mungu anasema kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Kwa hiyo fedha ielewe kwamba si ya shetani. Na ndio maana nataka muwe nayo, yaani kila familia iwe nayo. Shetani hawezi akawepo katika kila familia. Kama ingekuwa ni ya kwake angekaribishwa hivyo, lakini fedha ni ya Mungu. Kwa hiyo anataka kila ndoa iwe na fedha pamoja na ndoa yako. Hilo jambo la kwanza, kwamba fedha ni ya nani? Ni ya Mungu. Jambo la pili, elewa kwamba fedha ni ulinzi. Ndio nimesema sasa pale Mhubiri 7:12. Hilo onyeshe pale kitabu cha Mhubiri 7:12.
Levo moja familia, tunajenga uhusiano wenye nguvu na upendo.
Tunajenga msingi kwenye maneno ya Mungu. Mhubiri 7:12.
Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati.
Sikiliza maandiko mazuri hapa. Nasema hivi, Mhubiri 7:12. Nasema kwa maana hekima ni ulinzi,
Hapa tunashirikiana, tuko pamoja,
kama vile fedha ilivyo ulinzi.
tuko pamoja.
Katiza tu hapo. Andiko bado linaendelea, lakini mimi nikuleta kwenye kipengele chetu kizuri cha nini, cha fedha. Anasema kama vile hekima mwenye nayo ana ulinzi, vivyo hivyo na fedha ni ulinzi. Niko hapa kwamba uielewe fedha. Fedha ni nini? Ni ulinzi. Ukiwa nayo ni ulinzi, inakulinda. Ndio maana Mungu anataka familia yenu ama ndoa yenu iwe na nini? Iwe na fedha. Jambo la tatu, fedha huleta jawabu la mambo yote. Fedha ina majawabu. Ukiwa nayo inaleta majawabu ya maswali ambayo unajiuliza. Kwa ielewe fedha. Hivi ndivyo Mungu ambavyo aliyeweka fedha anaielewa hivyo. Kitabu gani hicho? Ni kitabu cha Mhubiri hiyo hiyo 10 na ule mstari wa 19. Anasema hivi, fedha ni jawabu la mambo yote. Anasema hivi, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Tuko tunashughulika na fedha hapa. Kwa nimeanza kukuonyesha mwanzoni ili tuielewe wanandoa fedha ni nini na kwa nini tunaijadili hapa.
Moja familia, tunajenga uhusiano wenye nguvu na upendo.
Lazima tuielewe ili kwamba tujue sasa namna gani tunaweza tukakaa nayo, tuitafuteje, kama ni kumbe ni ulinzi, kumbe ni ya Mungu, kumbe ni jawabu la mambo yote.
Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati. Hapa tunashirikiana
Kwa lazima kumbe niwe nayo hiyo fedha.
pamoja,
Hicho hapo kipengele kwamba fedha tumeshaitambua hapo, jinsi ambavyo na fedha ni nini.
tuko pamoja.
Moja ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Lakini cha pili, fedha ni nini? Ni ulinzi. Kama vile nini hekima ilivyo ulinzi kwa mwenye nayo. Vivyo hivyo tumeona pesa ama fedha ni nini? Ni jawabu la mambo yote. Kipengele kingine hapa ni kuonyesha sasa, nakuja mdogo mdogo ili kukusaidia vizuri kabisa, kwamba kusudi la Mungu kwa wanandoa. Turudi hapo tuangalie sasa nini kusudi la Mungu kwa wanandoa. Mungu alikusudia nini tangu zamani, tangu uumbaji, anapomuumba mwanadamu? Na hapa tutaangalia ndoa ya Adamu na Hawa. Mwanzo kabisa, yani mianzo kabisa kule Mungu alikusudia nini? Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 20, sura ya kwanza, Mwanzo 1, somea hapo. Mwanzo 1 mstari ule wa 26 hadi wa 29. Biblia inasema hivi, Mwanzo. Hapa ndipo mianzo ya mambo mengi hapa. Sikiliza, hebu baini hii kweli pamoja nami. Baini kweli hii hapa kibiblia. Biblia inasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Levo moja familia, tunajenga uhusiano
Angalia maneno hayo, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
na upendo. Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati. Hapa tunashirikiana, tuko
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mstari wa 29, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Nini nataka nikuonyeshe hapo? Kwa tunaona hapa kusudi la Mungu kwa hawa wanandoa. Kwanza tunaona wanandoa wote wawili hawa Mungu amewabariki, akawabariki. Wote wamebarikiwa baraka sawa. Nazungumza mwanzo, nielewe. Wote wanandoa mmebarikiwa baraka nini? Sawa kabisa. Wote wawili. Lakini jambo la pili akawapa nini? Akawapa uzazi na maongezeko, kwamba ndoa yao iweze kuwa na maongezeko, iweze kuwa na uzazi, isiwe butu, lakini iweze kuongezeka, iwe na maongezeko. Walikuwa wawili, wawe watatu, wanne, 10, hivyo kwa kadiri Bwana anavyowaongeza. Na baadaye kutoka pale waliotoka kwenye viuno vyao wa kwanza kuongezeka hata kuwa taifa na kujaza ulimwengu.
Nguvu na upendo,
Kwa hiyo hapo tunaona pia nini ambacho Mungu amewapa, kuongezeka, maongezeko.
mazungumzo ya dhati,
Lakini jambo kitu kingine hapo anasema na kuijaza nchi, waongezeke na kuijaza nchi. Makusudi ya Mungu kwenye ndoa yako iweze kuwa na maongezeko kiwango cha kujaza nchi. Lakini sivyo tu, akawapa nini? Kumiliki. Akawapa kumiliki wote wawili. Kamata hizo point. Wote wawili mwanzoni walipewa nini? Umiliki sawa. Wamiliki vitu vyote. Wamiliki bahari kwa pamoja. Bahari haikuwa tu ya nani, ya Adamu, alafu nchi kavu ikawa ya Hawa. Wote walikuwa wanapewa kumiliki. Wakamiliki ndege wa angani, wakamiliki vitu vyote wote wawili. Lakini pia kitu kingine akawapa nini? Akawapa kutawala samaki wa baharini wote wawili. Aliwapa umiliki, lakini pia amewapa nini? Kutawala. Wamepewa kutawala. Mwanzoni jamani, tunaangalia Mungu amewapa nini? Kutawala. Lakini kitu kingine nasema nini? Akawapa nini? Akawapa kutawala, akawapa kutawala ndege wa angani, akawapa kutawala kila kiumbe chenye uhai. Kwa hiyo hapo tunazungumza juu ya utawala. Lakini kitu kingine akawapa nini? Akawapa kila mmea, kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi kuwa chakula chao. Kila mmea, vitu vyote ambavyo vilionekana machoni pa Adamu na Hawa vilikuwa vyao, walikuwa vyote shirika.
Lebomoja familia, tunajenga uhusiano nguvu na upendo, hapa tunashirikiana mazungumzo ya kweli, hapa tunashirikiana,
Hili ndio kusudi la Mungu mwanzoni kabisa, kwani wazo la Mungu ambalo halijagoshiwa liko clear. Wote wawili namna hiyo, ilikuwa ni raha. Napozungumza bustani ya Edeni, ilikuwa ni raha, sio mchezo.
tuko pamoja.
Na raha hiyo hiyo Mungu alikusudia wapi? Kwenye ndoa yako, unayenisikiliza na kunitazama popote pale ulipo. Kwa hiyo hebu nifuate, kuna vitu vizuri ambavyo nataka nikuonyeshe hapa. Hiyo tumesoma, lakini kitu kingine akawapandia bustani. Angalia, anazidi kuiboresha hii familia yao. Akapanda bustani, anawatengenezea bustani yenye kila kitu. Ni makusudi ya Mungu kwenye ndoa yenu muwe na kila kitu aisee. Mambo ya kuishi maisha ya vilio vilio, shida na tabu, hayo sio kusudi la Mungu kwenye ndoa. Kwa hiyo alikusudia akawapa nini? Akatengeneza bustani yenye kila kitu na utajiri wa ajabu sana. Akaweka mto ili kufanya nini? Kuimwagilia hiyo bustani ya Edeni. Akaweka na nini? Na dhahabu. Dhahabu. Mara ngapi au lini nakumbuka ndoa yenu mmewahi kuvaa dhahabu, mke wako au ni dhahabu? Tunaona kama vitu hivi ni kama anasa fulani. Hapana, ni kila ndoa kwa kusudi la Mungu inatakiwa iwe na mwonekano huu.
ambao ni wa nini? Ni wa kimungu. Sawa kabisa. Kwa tuione sura ya ndoa. Hivyo tukitaka kuitazama ndoa lazima tuitazame katika msingi wa kwanza ambao Mungu alikusudia. Kwa ili tuiangalie ndoa hapa, tuiangalie katika msingi wa Mungu ambao alikusudia wapi? Mwanzo.
Lebomoja familia, tunajenga uhusiano wenye nguvu na upendo.
Hiyo ndiyo ndoa. Acha mmegeko na tabu tunazoziona sasa, lakini najaribu kurudisha kwenye msingi wa kwanza ambao Mungu alifanya nini? Alikusudia. Tumeona pale juu na maandiko yale ambayo yametuongoza.
Tunashirikiana mazungumzo ya dhati.
Kwa hiyo umiliki wa mali na uchumi ambao Mungu aliwapa wote wawili walimiliki sawa.
Hapa tunashirikiana
Macho yao yaliona sawa na kila kitu kilikuwa sawa.
pamoja.
Na Mungu anachofanya katika ile familia, wanamiliki sawa. Anachofanya Mungu anaweka nani awe kiongozi. Naona, na ndio maana huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke. Hiyo tu inatosha kujua kwamba Mungu pia anapenda mnapokuwa wawili lazima kuwe na kiongozi. Naona kiongozi ambaye anaweza mkajiuliza, baadaye kiongozi akaja na jawabu zuri kwamba mimi nilikuwa nafikiri hivi na likawa ni jibu zuri. Kwa kiongozi lazima awe muungwana, awe ni mtu ambaye anatambua haya mambo ya mawazo ya msingi ya ndoa. Hivyo kwa kila mmoja alikuwa na nini? Na wajibu sawa. Katika nini? Katika kusimamia ndoa yao na mali ambazo Mungu alikuwa amewapa. Hadi ilipoingia dhambi. Ilipoingia dhambi, kuna mtazamo mwingine kuitazama ndoa baada ya anguko. Naona huko mbele. Lakini hivyo kuna umiliki mali kabla ya nini? Kabla ya kuingia dhambi, na kuna kumiliki mali baada ya kuingia dhambi kwa wanandoa. Narudia. Kuna umiliki wa mali kabla ya nini? Kabla ya anguko au kabla ya dhambi, na kuna kumiliki mali baada ya anguko. Tumeona kabla ya anguko wote walikuwa nini?
Lebomoja familia, tunajenga uhusiano nguvu na upendo.
Sawa. Mimi nakwambia Adamu hakutolea pesa nyuma ya mti kule.
Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati.
Hakutolea pesa chooni Adamu. Wote walikuwa nini? Angeleta tunda analiweka mezani.
Hapa
Kwamba bwana nimeenda hivi nimepata hiki hivi. Kwamba hii yote ni ya Mungu. Hivi vitu vinaleta upendo.
pamoja.
Hivi vitu vinamleta Mungu. Kunapoingia namna fulani ya kificho, hizo dosari zinaanza kujionyesha. Lakini si uumbaji wa Mungu hizo dosari. Kwa tunaona hapo baada ya anguko tunaona ile sura ya 3:16 hadi nini? Tunaona uchumi unaharibika, unabadilika kwenye ndoa. Tunaona Mungu anaanza kuleta pale, yani nimesema hapo 3, sitasoma 16 hadi 19. Utaona anaanza kutoa adhabu kwamba Adamu nani Hawa atazaa kwa uchungu. Naona haikuwepo pale. Lakini pia Adamu naye atafanya nini? Atakula kwa uchungu. Soma Biblia pale.
Yes.
Kwa jasho ya pili. Unajua mnaishaga pale wote mmejua tu kwamba ni jasho, lakini inaanza pia kwa uchungu. Angalia vizuri. Kabla ya jasho inaanza uchungu. Na Adamu naye utakula kwa uchungu. Ndio maana uzuri kupitia maandiko taratibu. Naona kama geni hivi leo. Watu tunaangaliaga tu kule utakula kwa jasho. Ya jasho ya pili. Na ndio maana hiyo yenye jasho ndio ambayo Adamu sasa amebaki nayo leo kwamba mimi natafuta tu hapa, unajua ninavyotafuta hivi, nitafuta ile kwa ngumu sana. Sio, iko hivi. Kama Hawa anazaa kwa uchungu, mtoto ni wa kwake peke yake. Si wa kwenu wote. Narudia, kwani mtoto yule Hawa anapomzaa kwa uchungu huwa ni wa kwake peke yake?
Tunajenga
Hapana.
Wote wawili mnamiliki, si ndio?
uhusiano wenye nguvu na upendo.
Vivyo hivyo na wewe ukitafuta kwa jasho lako, hayo unayoyatafuta yakija ni yenu wawili.
Tunashirikiana ya dhati.
Haleluya.
Amina.
Hapa tunashirikiana
Hii ndio karakana ya ndoa. Unaona, ni yenu.
moja
Maanake uchungu wote wanao. Hawa wana uchungu na wewe una uchungu. Tena wewe umeongezewa kitu kingine nini? Jasho lako. Wewe sio tunatafuta. Unajua kazi tunafanya kazi zetu ngumu. Sasa unatakaje? Nenda na wewe ukajaribu kuzaa uone mwanamume. Tena usifanye mchezo. Kuzaa. Mimi nafikiri na Mungu atusaidie, pengine hata serikali zetu, na hapa nitoe ushauri kama mwalimu wa ndoa kwamba
Ikiwezekana kweli mturuhusu kwamba nini wakati wa kujifungua wake zetu na sisi tuwe tunawaona kama wenzetu wanafanya. Wanaruhusu. Wanaruhusu jamani, mnanikubalia? Kwa hiyo bwana, nikuulize mwanandoa, wewe umeshawahi kuona mke wako anapojifungua? Ndio maana unampiga mke unapojifungua. Usingempiga.
Asante sana mwalimu wetu.
Asante. Tarudi tena.
Basi kabla tutakupa nafasi tena uweze kuendelea, labda pia ningependa kurudisha swali au ningelengesha hapo swali moja kwa moja kwa mgeni wetu mwanandoa ambaye ni Pastor Elia. Tumeona kwamba kusudi la Mungu kwamba mambo yote yawe katika uwazi na Mungu alitupa kumiliki wote wawili. Unadhani ni nini changamoto kubwa zaidi ya kifedha katika ndoa za sasa? Kwako Pastor Elia.
Lebomoja Familia, tunajenga
Amen.
Amina.
uhusiano wenye nguvu na upendo.
Changamoto nyingi ambayo ipo sasa kwenye ndoa
Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati.
ni mwanamke kufanya ya kwake na mwanaume kufanya ya kwake.
Hapa